Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama mama mazoea. Tatizo mama mama mazoea.
Eh. Eh.
Kakaangu mimi.
Kaka yako wewe. Ah, amna.
Amna bwana, umemsingizia kakangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa sikia. Wewe kama unamtaka wa kakako utuo. Asi. Sasa ndo taarifa zilizoleta kama ulivyonipokea, yani ulivyokuwa unasema na mimi sasa taarifa nilizokuletea ndo hizo hapo. Sijui unaelewa. Kakako huko utuo na hicho kimimba chako hicho sasa kamtafutia hata bwana mwingine sasa kitu.
Sasa jamani, wewe sema umekuja vibaya. Yaani wewe ungekuja vizuri, mimi mbona ningekukumbatia tu.
Ah, nimekuja vibaya, ningekuja uchi. Inakutia kiburi kakako kisa yupo. Sasa kakako hayupo na hiyo mimba, tuone nani atakaitunza. Mimi umenikataa, naenda. Na wewe siku ukija ngoma draw.
Sasa mimi jamani.
Nini?
Ah, sawa.
Wewe utanitafuta kwa muda wako.
Ah, nimekuzoea, nimekuzoea, nimekuzoea.
Karibu. Naona umeamua kuja mwenyewe baada ya kuja mimi kwako. Karibu sana nyumbani. Twende, karibu.
Hebu usinishike kwanza.
Wewe vipi?
Nyie, familia yetu si mnaichukuliaje? Yaani mnavyotuangalia, yaani mnatuchukulia ize ize au?
Dadangu, kuna shida gani? Mbona umekuja mkali?
Kwamba unajifanya huelewi kinachoendelea.
Sijui.
Aha, haujui. Oya, yaani mimi haiwezekani, yani kakaangu ananyanyasika kule kituoni, afu nyie mna relax tu mtaani. Yaani mnakula bata, yaani mnakula maisha tu, si ndio? Afu kakaangu mimi kule anayenyeka kwa makosa ya dadako, si ndio?
Mimi nakuomba uniambie ukweli kwa sababu nakuona unaniwakia na kitu unachoniwakia sikielewi. Hebu niambie, kuna shida gani?
Kwamba hujui mdogo wako alichokifanya.
Eh?
Yaani huu mtaa mzima watu wanajua mdogo wako kafanya tukio gani, afu wewe kakake haujui. Hivi wewe inaingia akilini kwamba hauelewi, si ndio?
Nakuomba unielezee mdogo wangu kafanya nini hilo jambo? Kafanya kitu gani mdogo wangu?
Aha. Sasa ngoja nikwambie ukweli. Mdogo wako alikuja nyumbani kwetu.
Maisha yangu ina thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Ndoto zangu zina thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Kwa nini hamtaki maisha sisi maskini tu tuna maisha mazuri? Mbona nyie kwenu mna kila kitu? Mbona kwenu mna kila kitu? Furahi sasa. Furahi, unaenda kukutana na Israeli. Umenisikia? Israeli yuko njiani anakusubiri. Omba sala zako za mwisho.
Kawa hivi.
Ndiyo. Sasa kwa taarifa yako, yani hapa mguu wangu mpaka kituoni naenda kutoa ukweli wote. Yaani haiwezekani mimi kakangu awekwe ndani afu dada yako anakula maisha mtaani. Afu mmetulia tu fresh. Yaani hizi taarifa kituoni moja kwa moja na ndo safari kama hii.
Hapana, dadangu usiondoke. Tunaenda tu, ngoja nivae shati, tunaondoka wote sasa hivi. Unasikia? Tulia, tunaenda wote.
Fanya haraka.
Baby, unajua leo birthday yangu?
Na. Mbona hukuniambia wewe?
Oh. Hata wewe una kazi hata hujui birthday ya mke wako.
Sasa mimi nilijuaje kama umezaliwa leo?
Ah, mimi sitaki bwana.
Ah, sijali, nitakutoa out leo.
Eh?
Karibuni mkae.
Asante afande.
Ndio.
Afande bwana.
Ndio.
Sisi ni ndugu zake na Pascal Jonas.
Ndio. Nyie ndugu zake kivipi?
Mimi hapa ni mdogo wake.
Ndio, na wewe?
Mimi ni jirani yake.
Ndio.
Tumekuja kumuona.
Hapa dakika moja kwenda kumuona.
Asante sana afande.
Sawa.
Nashukuru.
Sawa. Tulieni baba. Naitwa Kunja. Na ndugu zako nimekuja kukuona. Sawa. Njoo. Sawa. Dakika moja jamani.
Vipi brother?
Dakika moja jamani, dakika moja.
Sawa bwana.
Pole sana kakaangu kwa kilichokukuta.
Asante mdogo wangu. Sema haya matatizo yote umeyataka wewe.
Lakini mimi sikujua kama ingetokea hivi. Laiti kama ningejua nisingemleta kabisa pale nyumbani.
Sasa ukujua nini mdogo wangu unaniletea misala nyumbani wakati unajua kaka yako mimi mwenyewe ndio hivyo. Vipi kakake ushamwambia kila kitu lakini?
Usijali. Ameshaniambia kila kitu. Kwa hiyo usijali, najua. Usipige kelele kwa sababu hili jambo najua tunatafuta namna ya kulisolve. Yule hata kama atakuja kuingia yeye, najua litakuwa tatizo ndo lile lile ndugu yangu.
Tafuta namna wakati mimi napitia matatizo ambayo mimi kosa sijalifanya mimi kafanya mtu mwingine, afu mimi yani napitia wakati mgumu sana. Mimi naenda kusema tu ukweli yani.
Hamna kufanya. Najua hata kama ataingia yeye, tatizo litakuwa ndo lile lile. Wewe kidogo mwanaume unaweza kujikaza. Wewe punguza kwa hiyo pressure ili jambo tunatafuta namna ya kulisolve. Najua litaisha tu. Usijali ndugu yangu.
Unajua huko ndani sio kuzuri bro. Unajua unakuchukuliaje huko ndani, mimi nakaa tu huko ndani.
Na muda ushaisha. Hapana, dakika moja tu tunaomba dakika moja.
Ah, sijali, nitakutoa out leo.
Eh?
Leo uhakika kweli, sijali.
Unakuwa Eh?
Kuandalia zawadi nzuri.
My man.
Usijali, si unajua mimi ndo mimi alafu ile
Nasubiria.
Usijali, si unaona wewe mwenyewe sasa hivi ile mazingira ya uhakika. Kule ulikuwa unateseka mama.
Yaani kule. Kasongo sio mtu.
Nilikwambia ile hata siku tumekutana.
Nilikuwa nakula dagaa utafikiri nimezaliwa 2030.
Basi.
Ndio maana nakupenda mwanaume.
Sawa.
Ngoja mimi basi niende toilet. Na nikirudi jiandae. Nakupa mambo moto moto wewe.
Wacha.
Utapotea kama mbosi.
Nakusubiri mama. Najua na ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Wewe.
Bye.
Leo changamka basi.
Sawa.
Sijui ukaenda mazima.
Acha wivu wewe.
Haya, wai.
Pendana wasotupenda wazidi kuumia. Mama mimi kwako we sina neno, ila we.